Kuna voice note zimesambaa leo mtandaoni zikidaiwa kuwa ni za Lulu Diva akiwa anaongea na mtaalamu wa masuala ya kienyeji. Nadhani hapo unanielewa vizuri eh? Na kwenye maongezi yake ameongea vitu vingi sana kwamba jamaa amekuwa akimsaidia kwenye mambo yake mengi sana ya kimuziki. Lakini pia akazungumzia wimbo wake wa Andazi, akawa anampongeza huyo mtaalamu kwamba umefanya kazi nzuri sana. Wimbo umeenda kila sehemu, naenda mpaka vijijini huko na usikia na mambo kama hayo. Kama haitoshi, akaja kugusia issue ya NANDY. Yani kwa malalamiko yake ni kwamba mwisho wa mwaka huu kwa nini yeye hapati show? Kwa nini pengine mambo yake hayaendi na kina NANDY wana shine, wanapata mashavu, mara mpaka ameolewa, maisha mazuri yamemnyokea, kwa nini isiwe yeye? Sasa hii ni kitu ambayo sasa hivi inazungumzwa sana huko social media. Nirudie tena, hizi ni voice note ambazo zinadaiwa kuwa ni za Lulu Diva. Hakuna uthibitisho wowote kuwa ni za kwake, lakini kwa wengi ambao wamesikiliza na namna ambavyo anazungumza, lakini pia vitu anavyozungumza vimeonyesha moja kwa moja ama wengi wamefika katika hiyo point ya kufikiria kwamba ni Lulu Diva. Sasa NANDY baada ya kutajwa kwenye hizi voice note na kuwa zimesambaa, amekwenda kwenye page yake ya Instagram, alafu akaweka tu picha hii unayoitazama akiwa ameweka dola 100 100 upande wa jicho la kushoto na jicho la kulia, alafu akaandika leo nakemea mapepo ya kutamani tamani maisha yangu. Sasa ameiweka hii wakati ambapo tayari nimekuambia voice note hizi zimesambaa huko mtandaoni, na wengi hapa wanafikiri kwamba ameweka hii kwa sababu ya kumkemea ama kumchana Lulu Diva kwa kile ambacho tayari kinazungumziwa huko social media. Na Lulu Diva ni mtu ambaye anaonekana kwenye hiyo voice note anaumizwa sana na mafanikio ya NANDY. So hapa NANDY anasema kwamba anakemea mapepo ya kutamani tamani maisha yake. Na kwenye comments hapa watu wengi sana wamekuja kwa sababu tayari wamekwisha zisikia hizi voice note, wanazungumza hii issue. Comments zaidi ya 700. Nimeona mpaka meneja wake NANDY ameandika wasanii kwa wasanii mnarogana why? Mashabiki nao wengine wamekuja hapa kwa mfano ameandika hakuna mkubwa mbele ya Allah, Subana Watala. Mwingine ameandika like hapa kama unamkubali Mama Naya. Mwingine ameandika, na kuna clip moja anasema eti anatamani hata baba Naya amuoe yeye kama mke wa pili. Mwingine ameandika dada eti wanataka kukuzidi show, wanaenda kwa waganga, kwani wewe unaendaga wapi? Mwingine ameandika Mama Naya naomba afu nne basi mai wangu nipate nauli ya kurudi Mlandizi. Mwingine ameandika NANDY mwenzio yupo kwa mganga. So ni baadhi ya vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye post ya NANDY baada ya kushare hicho ambacho umekisikia hapo, au vipi? Kwa hiyo ndio hivyo, hayo ndio yanayoendelea huko social media. Na Lulu Diva kwenye page yake ya Instagram ana zaidi ya siku 3 hajaposti chochote kile, au sio? Kwa hiyo nafikiri nilikuwa najaribu kumpigia Lulu Diva nimsikie, lakini kwa bahati mbaya simu yake haipokelewi. So I don't know kama ni kweli basi atakuja kuyajibu haya, lakini kama sio ya kweli basi ndo hivyo. Hayo ndio yanayozungumzwa huko social media. Voice note ndefu sana zaidi ya dakika 10 imesambaa huko mtandaoni ikidhaniwa kuwa ni Lulu Diva akiwa anaongea na huyo mtaalamu wa masuala ya kienyeji. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapa? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.